Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili yako. Tunaendelea na sehemu ya 5B ya baraka za Ibrahim. Na ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho kabisa siku hii ya leo. Naamini kabisa umebarikiwa na series ya baraka za Ibrahim. Last week tulijifunza safari ya Yakobo na tulisummarize kwa nini zinaitwa baraka za Ibrahim. Tukaangalia genealogy, tukakuta kwamba kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, na tukiangalia vizazi pale kuanzia Ibrahimu mpaka tunakutana na Daudi na tunakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kutupitia Yesu na sisi, mimi na wewe, tunapata haki ya kuwa warithi wa baraka za Ibrahimu. Na kama nilivyosema, baraka za Ibrahimu ni za vizazi. Haleluya. Kwa hiyo tuliangazia kwa habari ya Yakobo na safari yake, na tukaona alifika mahali milango ikafunguka na akaota ndoto, na mahali pale alipaita Beteli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea na safari ya Yakobo kwa leo na tutamaliza somo letu la baraka za Ibrahimu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Tunaendelea kuomba Bwana, tunavyoendelea kujifunza juu ya baraka za Ibrahimu ambazo ni zetu kwa kupitia Yesu Kristo. Tunaomba utusaidie ili tuweze kuwa warithi, ili tuweze kujua nafasi yetu ya urithi katika baraka za Ibrahimu. Asante kwa sababu Mungu unatupenda sana. Asante kwa sababu unatujali na unamjali sana msikilizaji wangu, na kwamba Mungu wa mbinguni utatupigania sote sote ili tuwe warithi wa baraka za Ibrahimu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yakobo baada ya ndoto ile na akaweka nadhiri na yeye kwa Mungu wake, na akamwambia ukinipa chakula nile na mavazi nivae, basi nikifanikiwa katika kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10 ya hilo utakalonipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaendelea na safari. Kwa nilikuwa natamani leo tuangalie Mwanzo 29 kuanzia mstari wa 15. Tumeruka kwa kiasi, lakini tuanze mstari wa 15 hadi wa 21. 15, kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 15, okay, 15 hadi 21. Amen. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Mstari wa 16, Labani alikuwa na binti wawili. Jina la mkubwa aliitwa Lea na jina la mdogo aliitwa Raheli. Naye Lea macho yake alikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Mstari wa 21, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo aliendelea na safari mpaka akafika kwa Labani. Tutakwambia sana habari nini alikutana nacho, lakini Labani alikuwa na binti wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Labani alikuwa na miungu yake mingine ambaye si Mungu wa Yakobo. Hilo ni la muhimu sana kujua. Yakobo pamoja na udanganyifu wake na uongo wake, lakini alikuwa anatembea na Mungu wa baba yake. Labani alikuwa na miungu yake ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Labani hakuwa kwenye laini ya baraka.
Hilo ni jambo la very clear kuanzia mwanzo, hakuwa kwenye hiyo laini ya baraka. Na dada yake ambaye ndio mama yao na kina Yakobo alikuwa ametune in kwa sababu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuongee kwa habari za binti. Wale mabinti Biblia inawadescribe jinsi walivyo. Kumbuka mission ya Yakobo pia ni kupata mke, lakini pia mission nyingine ni kumkimbia ndugu yake asimuue. Na anafika pale anaangalia mabinti wako wawili, wamekuwa described hapa kwenye Biblia kwamba binti mmoja anaitwa Lea, ndio binti mkubwa. Yeye kidogo ni mdhaifu kwenye macho, lakini pia ni mzuri. Alafu Biblia inamuelezea Rahel kama mzuri wa uso na umbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho kwanza, unajua macho kwanza yaone. Kwa hiyo Biblia inazungumzia habari ya uzuri wa uso. Hata kule mbele tutakaposoma wakati mwingine utaona kwamba Yusufu pia alikuwa mzuri wa sura. Yusufu, kijana Yusufu alikuwa na uso wa mviringo. Biblia inamsifu hivyo. Kwa hiyo hapa pia inasema Raheli alikuwa mzuri wa sura, mzuri wa umbo. Yakobo akawa amekwisha kabisa. Yakobo akaishia hapo. Yakobo akasema, mimi huyu Raheli ndo nayemtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alikuwa amekaa kama mwezi mmoja hivi Yakobo kwa Labani, na kwa kazi alizokuwa anafanya na baraka zinazoonekana, Labani akasema, huyu mtu hawezi kukaa kwangu bure. Kwa hiyo Labani ndo anaanzisha mazungumzo. Labani ndo anaenda kwa Yakobo, anamwambia Yakobo, bwana, sasa umeshakaa kidogo hapa, lakini sitaki unitumikie bure. Naona unafanya kazi sana, sitaki unitumikie bure. Hebu niambie mshahara wako ni mshahara gani? Kwa hiyo Yakobo anapata chansi ya kumwambia baba, bwana, mimi nataka nikae kwako miaka 7, nitakutumikia bure kabisa, usinilipe kitu chochote, ila wewe unipatie tu Raheli awe mke wangu. Inatosha. Ukifanya hivyo yatosha. Labani akasema si sawa kuliko niwape hao watu wengine. Wewe at least nakujua, namjua babako. Kwa sababu babako alimuoa dadangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ngoja nikuruhusu, kwa sababu I just know you guys. Wewe utamchukua. Kwa hiyo akasave miaka 7. Na Biblia inasema katika 29:20 Yakobo akatumika miaka 7 ili aweze kumpata Raheli, lakini yeye kwa machoni pake ikawa kama siku chache tu, kwa sababu alimpenda sana Raheli, ikawa kama ni siku chache mno. Kwa hiyo akaangalia akasema, miaka 7 nini kwa mtu ambaye nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaweza kutumika. Tunaona kwa miaka 7 hiyo, tutaendelea kusoma, lakini kwa miaka 7 hiyo aliyokuwepo, anarudi Yakobo anamwambia Labani, sasa nipe mke wangu bwana, miaka 7 imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatutasoma hiyo, lakini waliandaa sherehe, Labani aliandaa party, lakini usiku akawaswapu, akampa Lea badala ya Raheli. Nafikiri watu wengi wanafahamu kwamba Yakobo akapewa Lea, na alipopewa Lea, alivyoamka asubuhi ndo akagundua kwamba huyu ni Lea na sio Raheli. Akarudi kwa Labani akiwa analalamika, why did you do this to me? Lakini hebu tujifunze kwa nini Labani akafanya huo mchezo wa kuwa swap na wakati walikuwa na agreement. Sababu kubwa ambayo ilimsababisha afanye hivyo, alijua kabisa nikimpa Raheli Yakobo, Yakobo ataanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataondoka. Lakini kwa kuwepo Yakobo hapa ninabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akiwepo hapa, kumbuka Yakobo ana ahadi ya Mungu kwamba Mungu, nitakuwa na wewe, nitakubariki kila uendako. Kwa hiyo kwa yeye kuwepo tu kwenye ile nyumba ya Labani kulikuwa kuna multiplication, mifugo ilikuwa inaongezeka, utajiri wa Labani ulikuwa unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nikimpa huyu, Kwa hiyo aliamua kumtriki ili aweze kumpata muda zaidi. Alivyolalamika, Labani anamwambia, very simple. Sisi kwetu hatuwezi kumuoza binti mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo ndio maana ikabidi nikupe huyu ili uweze kumuoa huyu mdogo. Sasa basi itabidi utumike miaka 7 mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimaliza miaka 7 mingine nakupa Raheli. Kwa sababu sisi singeweza nikakupa Raheli kabla dadake hajaolewa, ndio utaratibu wa kwetu.
Ila yote ilikuwa ni janja janja. Kwa hiyo akajua nikipata miaka misaba mingine. Siku hizi kuna Kiswahili kimezuka kinaisema mitano tena. Sasa hapa ilikuwa ni 7 tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipata miaka 7 tena basi utajiri wangu utaongezeka zaidi. Kwa hiyo alimtrick. Kwa hiyo kwa sababu Yakobo alimpenda sana Raheli, akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakubali kwamba I will do the 7 more years, nitafanya tena miaka mingine 7. Hakuona miaka 14 ni kitu, miaka 14 ni mingi, lakini hakuona ni kitu. Akasema nitatumika tena ili nimpate Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya Raheli alikuwa hazai, na yeye alikuwa na shida ya kupata mtoto wakati ule, na Biblia inasema Yakobo alimpenda Raheli kuliko Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na process ilikuwa rahisi, ni kwamba ukikubali kusave miaka 7 nakupa na Raheli. Kwa hiyo unaishi hapo ukiwa na wake zake wote wawili. Siku kama juma moja likiisha na kukabidhi na Raheli, alafu unakaa miaka 7 na wake zake wawili. Kwa hiyo akapewa wake zake wawili akawa anaishi nao, na wakati anaishi na wake zake wawili akampenda Raheli zaidi kuliko Lea, lakini Mungu akafunga tumbo la Raheli. Kwa hiyo Raheli akawa hapati watoto, Lea ndo anapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Raheli akaona akafanya mchezo ambao alifanya bibi yake. Akasema, bwana, mimi na mtumishi hapa anaitwa Bilha. Maana alivyoolewa tu baba akamwambia na huyu Bilha atakuwa mtumishi wako. Akamwambia mimi na mtumishi anaitwa Bilha bwana, nipatie mtoto kwa Bilha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya hivyo akapata mtoto. Lea alivyoona hivyo kwa kuna mashindano, Lea naye akachukua japokuwa alikuwa na mtoto tayari, akamchukua Zilpa ambaye ni mtumishi wake Lea, na yeye akampa Yakobo apate mtoto kwa kutumia Zilpa. Kwa hiyo watoto wa Yakobo kwa jumla yao wametoka kwa wamama wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna Rahel na kuna Lea, maana Raheli baadaye alikuja kupata mtoto ambaye anaitwa Yusufu, na alipompata huyo ndio ikawa akasema sasa I have to go, niangalie mambo ya nyumba yangu. Na kwa hiyo tunaona kwamba kuna watoto 12, lakini ukiwakusanya wote mama zao wako wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza zaidi. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 22. Hebu ili tunataka kufuatilia baraka, kwa hiyo ndio maana nataka tunaruka kidogo kwa upande wa hadithi ili tuingie kwamba hizi baraka za Ibrahimu ambazo sasa ziko na Yakobo zinaendaendaje hapa. Hebu tusome 29 mstari wa 22, Mwanzo 29 mstari wa 22 hadi 27, mistari mitano tu. 22 hadi 27, 29 22 hadi 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Hiyo nimeshawahadithia. Amen. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotutumikia miaka 7 mingine. Kwa hiyo siku 7 akakaa na Lea, afu akapewa Raheli kama nilivyokuambia. Baada ya kupewa Raheli sasa unatakiwa ukae miaka 7 mingine ndio uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yakobo akafanya hivyo kama alivyoambiwa, akatimiza siku zake 7, akaendelea na hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasoma kwa habari hiyo, na siku moja ukisoma mstari ukisoma Mwanzo 30 mstari wa 22, Mwanzo 30 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 30 mstari wa 22, najaribu kuruka. Anasema hivi, Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana. Akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akasema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Kisha Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimesoma Mwanzo 30:22 hadi 27. Kwa hiyo Labani mwenyewe alirealize kwamba Yakobo ndio sababu ya mimi kubarikiwa. Kwa hiyo alikuwa anamshikilia. Kwa hiyo Yakobo alipompata Yusufu pamoja ya Raheli alipomzaa Yusufu kwa Yakobo, Yakobo akaona hii yatosha, sasa naweza kuondoka. Anamwambia Labani, bwana mimi naondoka. Kwa hiyo Labani anambembeleza, anamwambia kaa bwana, unajua wewe ndio unasababisha mimi natajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajua kwamba kinachosababisha mimi nitajirike ni Yakobo. Haleluya. Na inatakiwa ifike mahali bosi wako aogope kufukuza kazi. Sio unaishi kwa wasiwasi tu, ila bosi yeye ndo aogope kwamba if I lose this guy I'm finished. Yaani bosi mwenyewe yeye ndo anakubembeleza, sema aisee bwana kaa bwana, wewe ukiondoka sioni kabisa kampuni ikiendelea hii bwana, kaa bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnapenda hiyo hali ya hivyo, kwamba bosi anakuangalia pale ofisini anasema da, hii kampuni haiendi bila ujamaa, kwa sababu bila huyu hatupati biashara hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upako, haleluya, upako wa Yakobo wa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako wa kubarikiwa, wa upako wa kila unachokigusa kinafanikiwa. Mazao, mifugo ya Labani iliongezeka sana. Akawa anaogopa kwamba siku nikimkosa huyu jamaa itakuwaje? Akafanya vituko, jamaa akakubali. Tumika miaka 7 mingine, jamaa akatumika. Imeisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa anarudi anamwambia, bwana, si unaona nimeshamaliza? Amela bwana, wewe kaa bwana. Ikabidi akiri tu, unajua Mungu ananibariki kwa sababu wewe uko hapa bwana, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ifike mahali na wewe useme mimi natembea na baraka za Ibrahimu, hapa nilipo ninayo favor ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwa kusema tu, ila waone na bosi wako aione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Labani alivyoiona wazi wazi, yaani aliiona very clear, na pia bosi wako aione very clear, aseme nikimpoteza huyu mtu kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Aone hiyo productivity yako ilivyo ya juu, aangalie kwamba huyu mtu nisimpoteze. Kwa hiyo afanye negotiation na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona, hatujaisoma hiyo, lakini ukiendelea kusoma utaona kwamba Labani anajaribu kunegotiate kwamba baki, Baki. Bwana Yesu asifiwe sana. Taja mshahara wako, na anamwambia kabisa taja mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo sura ya 20, Mwanzo sura ya 30, mstari wa 30, Biblia inasema hivi: maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia nini mambo ya nyumba yangu? Nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu? Huyu ni Yakobo anamwambia Labani kwamba bwana, Mungu amekubariki sana tulivyokuwa pamoja, lakini na mimi sasa mambo ya nyumba yangu nitaangalia lini? Na Labani anamwambia, mstari wa 31 anamwambia sasa nikupe nini? Yakobo akasema usinipe kitu. Kwa hiyo anaendelea na negotiation kwamba nikulipe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya yote sawa, na wewe umeakiri na mimi kabla hujaniambia nimeshakwambia Mungu ananibariki kwa ajili yako. Sasa nikupe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali na wewe bosi wako akuulize nikulipe mshahara gani? Yaani uambiwe hebu patient, usiondoke. Nini nikulipe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikulipe nini ili ubaki hapa?
Amen, wana negotiate. Lakini ukumbuke huyu anataka kwenda kujenga kwao, na kumbuke ana ahadi kwamba ukinibariki nikirudi, chochote utakachonipa sehemu ya 10 nitakupa. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja naye. Anamwambia Bwana, naona mifugo yetu hii hapa. Kwa hiyo ukiendelea kusoma, tutasoma hiyo sura ya 30. Anasema katika mifugo yako hii ulionayo kuna mingine ambayo ina rangi moja, lakini kuna mingine bwana ina madoadoa na michirizi ambayo ni michache. Sasa unaonaje kwamba mimi nikae nikichunga hii ya machirizi na madoadoa iwe yangu, hii mingine iwe ya kwako? Labani akaangalia mifugo pale haraka haraka, akaona da, kwanza ya madoadoa michache, huyu jamaa amechagua mshahara gani? Mimi nimempa mshahara wa, namwambia ataje mshahara wake, yani ndio anataja kitu hiki. Lakini ni hekima ambayo Mungu alimpa Yakobo kwamba hawa mbuzi na ng'ombe wenye mistari na wenye madoadoa wote wawe wako, hawa wenye rangi moja ambao ni wengi wawe wa huyu. Akakubali Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Yakobo akaanza mambo yake pale mahali wanaponywa kunywa maji na pale mahali ambapo wanapobebea mimba, akachonga miti mizuri, akaichonga katika mfano wa mistari mistari, fito, anasema fito za mlubana, mlubna, mbichi na mlozi wa mwamori. Ametaja aina za miti pale, akaziweka vizuri. Kwa hiyo kila wakienda kunywa maji pale wanaona, na pale wanapokunywa maji ndio kwenye birika la kunywa maji ndio pale ambapo wanapandana na wanapata mimba. Kwa hiyo baada ya hapo akawa wanazaliwa wenye mistari wengi, na akikuta wale ambao ni wadhaifu anaondoa ile miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao ni imara, strong, anaweka ile miti, wanazaliwa strong. Kwa hiyo mifugo ya Yakobo ikaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaongezeka sana kuliko ya Labani. Ndipo siku moja ukisoma sura ya 31 ya kitabu cha Mwanzo, hatutasoma hapa, ndipo Yakobo akasikia maneno ya kwamba Labani amechukia na anataka kufanya hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa amekasirika kwamba sasa Yakobo amechukua mali yake yote, kwa sababu kwa upande wa Labani walikuwa wanazaliwa wadhaifu, kwa upande wa Yakobo wanazaliwa wale wazuri. Ndipo Yakobo akaamua kuondoka na kuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaamua kuondoka na mali yake yote kurudi. Sasa hatutaendelea zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka unoti vitu vichache. Kitu cha kwanza ni kwamba Yakobo alipompata Yusufu ndipo aliposema sasa niondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alimpenda sana Yusufu. Alisema sasa yatosha. Lakini aliendelea kubaki na Mungu akamsaidia akapata na yeye mifugo na mali nyingi. Ndipo akaanza safari ya kurudi. Kwa sababu pale Beteli, kwenye lile jiwe alipopaita Beteli, lazima arudi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima akamtolee Mungu sadaka. Ni lazima aende akamtumikie Mungu. Kwa hiyo tunasoma kwa habari hiyo ya kwamba ya wana wa Israeli, kwa sababu Yakobo alikutana na Mungu akabadilishwa pia jina. Hiyo hatutaikava leo, lakini akaitwa Israel. Ndio maana wanaitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa sababu Yakobo ni jina linalo maana yake ni mwongo au mdanganyifu. Kwa hiyo Mungu alikutana naye akambadili jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli walipokuwa wako Misri, hiyo ni hadithi nyingine. Tunaona kabisa hata Farao Musa anamwambia Farao kwamba waruhusu waende wakamtumikie Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waende warudi kwao wakamtumikie Mungu wao. Kwa hiyo Yakobo hapa na yeye anataka arudi nyumbani akamtumikie Mungu wake, kwa sababu hapa yuko kwa Labani na miungu yake ya Labani iko hapo. Anataka arudi pale kwenye mlango, pale kwenye nyumba ya Mungu akamtumikie Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa anaamua kurudi. Kwa hiyo tunaona Mungu anaitwa Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu kulikuwa kuna encounter na ahadi ambazo zilitolewa mahali pale. Na hizi ahadi ni ahadi za Ibrahimu ambazo nilisummarize katika sehemu ya 5a ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, utakuwa jina kubwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Utamiliki milango ya adui. Kwa hiyo ni ahadi nyingi na ni ahadi nzuri sana kutembea nazo. Basi ndugu yangu, Mungu akubariki sana katika safari yetu ya kujifunza baraka za Ibrahimu. Tumepitia tu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hatukwenda zaidi. Lakini natumaini na ni imani yangu kwamba umejifunza kitu kizuri na umekuwa na furaha katika kujifunza somo hili, somo la kihistoria, lakini hapo hapo kuangalia na wewe nafasi yako na mimi nafasi yangu ni ipi katika maisha ya siku hizi. Tunavyosema sisi tumebarikiwa, sisi je, tunatembea na hizo baraka? Kwa hiyo ni maswali ya kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tuna upande wetu wa agano wa kutimiza? Kwa sababu tunaona walitembea katika maagano na waliweka alama pale mahali wanapotoa nadhiri au ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe je, una nadhiri? Je, wewe una ahadi? Hilo ni jambo pia la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Ibrahimu ni zetu, baraka za Ibrahimu ni zangu. Basi tuombe sote kwa pamoja tukimshukuru Mungu wetu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Asante Bwana, tumejifunza baraka za Ibrahimu kuanzia Mwanzo sehemu ya kwanza hadi ya 5b ambayo Mungu tumejifunza kwa uweza wako. Asante Mungu kwa sababu baraka hizi ni zetu. Asante Bwana kwa sababu umekusudia mema kwetu. Tumejifunza sana na tumefurahia. Tunaomba Mungu tusaidie kwa kutumia Yesu Kristo, baraka hizi za Ibrahimu ziwe zetu. Tunahitaji kuwa na jina kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuwa taifa kubwa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kumiliki milango ya adui katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji uwezo unaotoka kwako na kusikia sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuwa baraka tunapoingia, tunapotoka, tunapokuwa vijijini, tunapokuwa mijini, tunapokuwa shambani, tunapokuwa mijini. Tunaomba baraka zako tunapokuwa kazini, kila tunachogusa na mikono yetu kiweze kubarikiwa sawa sawa na baraka za Ibrahimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwamba baraka za Ibrahimu zitembee nasi, watakaotulaani na wao walaaniwe, watakaotutumia mapepo ya warudie, watakaotunuizia laana ziwarudie sawa sawa na baraka za Ibrahimu. Na tunatamani kwamba katika sisi dunia, jamaa zote za dunia, jamaa zote za wanaotuzunguka, iwe ni makazini, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, zibarikiwe kwa sababu ya uwepo wetu. Iwe ni safarini, zibarikiwe kwa sababu ya uwepo wetu. Tunaomba Mfalme kwa ajili yetu tuweze kumiliki milango ya adui zetu, na watoto wetu waweze kumiliki milango ya adui zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu, katika jina la Yesu Kristo. Umbariki na yeye pia, e Bwana, umtunze e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen and amen. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kutufuatilia katika Baraka za Ibrahimu, na vipindi vijavyo tutaendelea na mtumishi Emmanuel Anganisi ataendelea na Je Wajua inakuja. Kwa hiyo tunakuomba uweze kusubscribe kwenye channel hii. Tunahitaji usubscribe, tunahitaji uendelee kutusikiliza na kutufuatilia. Tunahitaji uweze kushare pia na rafiki zako ili wengi wapate huduma hii ya neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu ambalo ni kama maziwa yasiyoghoshiwa, ambayo halijawa diluted, linakuja kama jinsi lilivyo, na Mungu atakubariki ukipenda kusikia neno la Mungu la jinsi hii. Hatutakupa ahadi zozote za uongo, bali tutakwambia lile ambalo Mungu anataka ufanye na lile Mungu aliloahidi kweli kwa ajili yako. Chukua hatua ya imani, nayo Mungu atakubariki. Baraka hizi za Ibrahimu ni zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze hata tuonane tena. Amen. Bye bye.